Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana visa na visa.
Mtoto anavyokuwa anakuheshimu wewe unatakiwa ujiheshimu, la sivyo utakuja kupakwa mafuta mjini hapa.
Basi
Usione vinaelea vinaundwa. Upo mzee wewe hapo ndio na ndio unakuelekea, maana nakuona kabisa, yaani nakuona kabisa utapakwa mafuta hapa mjini.
nani hapa kwa mfuko? Yaani mafuta kwenye
Jikaze, sio kila unachokiona unajua kipo kipo, vitu vinagharamiwa.
au jifikirie.
Nijifikirie kitu gani? Jirekebishe mwenendo wako, la sivyo utakuja kulia.
Sasa.
Hebu niache huko muone ovyo, na wewe utakuja kujuta siku moja. Mizee mingine bwana, sijui ipoje.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
Ha, mbona umekaa mbali kote huko na yeye?
Eh, ndio shoga yangu, nipo huku napunga upepo huko, ni mwana jua kali. Shoga wewe. Haya, karibu. Haina shida, ila ndio sogea hapa twende, mimi shoga hapa niende zangu katembee huko. Usuke maana yake. Unataka nywele tatu tu, si ndio? Ili mimi niwahi huko niende kwa mashughuli zangu. Unajua mimi mtu eka eka. Akija bwana mkubwa hapa asinikute na kusuka nikute mimi sipo nyumbani. Maana yeye mzee wa timbwili timbwili. Ah, anachosha kama nini. Ehe, nipe ubuyu wa juzi ule. Nginja nginja. Ilikuwaje? Maana mimi yangu yalivyoisha tu yakafuata bishosti. Alikuwa na shida gani? Maana nasikia habari za talaka nginja nginja haifai.
Basi.
Nipe ubuyu maana mimi nilikuwa nimekuta katikati pale, nilikuwa sio mkaji wa nyumbani.
Shoga yangu, naona napenda umbea vipi?
Ndio huo huyo wewe utaki. Ungesema.
Basi shoga yangu, ya yule mazito yako madogo.
We.
Mama nalo yako.
Naona maana jana nilikuwa nitaka kuongea, kila nikiongea nyinyi anawapinga.
Yaani kifupi tu niende kwenye mada, maana mada.
Ehe.
Yaani niende kwenye kesi. Yule alikuwa na yaani mshangazi yule, unadhani yule mtoto ndio iko vile moja?
Eh.
Mtoto alikuwa na nyama zake yule.
Mwana.
Mtoto sasa hivi kasimama fii.
Sisi.
Hajulikani wa kusini wala wa mashariki.
Maskini mtoto wake, maana yuko wapi halali?
Mamake sasa amefariki na wewe.
Ndio karibu.
Sasa mtoto watu anarudi shule, anatoka haja, anarudi chakula hapewi. Bora wapewe mbwa na makuku barabarani.
Hivi kweli kazaa yule dada manake?
Ana kizazi kikavu kaa clips nini? Aende zake.
Baraka malaya, maana nasikia mlikuwa mnamsema. Mama.
Azara ni mchana kweupe, haya aone.
Wewe ndo kapewa talaka nginja nginja.
Hii talaka tatu dada zimemfuata nyuma, katangulia yeye na mabegi yake, talaka zimemfuata.
Na yule Samboi shoga yangu, wala kama
Na kuita jana na kuita unajifikirisha na kuita uone talaka dada.
ndio maana nikakaa shoga yangu, lakini ndio hivyo yeye yangu yule naye ashindwa kukaa na kijamsamboi kama yule jamani. Eh?
Mbona Isamboi?
Yaani mbona haya yule dada anahangaika.
Usiniambie unataka kuishi nini?
Hivi shoga yangu wana wenyewe una wa kwangu yule alivyo.
Mazito haya. Mimi sitaki.
Wa kwangu mwizi mwizi, jambazi jambazi. Kwa mtu una amani, mara leo anaangani, labda mwingine halingani. Sasa ikaleta kwa watu.
Ah, shoga yangu mimi sijakushauri dada. Ukitaka wewe, usipotaka wewe, siendelee kutiwa mtamaa kichwa bure hapa. Kichwa kule, mguu kule, mwili kule.
Lakini kweli, lakini kwa wangu mwenyewe hapa hata shida, lakini shida yake ni
Ukiamua kuishi pale, maamuzi yako mwenyewe. So mama fulani kaniambia, ah ah, sijakushauri.
nitaangalia ndio hivyo mimi, lakini samboi yule
Lakini sasa mpa zipo. Pempe mama, hadia, manoti noti.
usipandishe mwangu, sio langu mimi gumu.
Ayo mamchele mchele masamaki kwenye friji. Aka ushindwe wewe.
Shoga yangu wewe mwenyewe sasa mwangu unamjua ndio kaibu. Haya, Niko kikamata mimi nakuwa mgeni wa nani
Kikamata yule ndio mumeo dada, pambana naye kwenye shida na raha.
Sasa ndio hivyo, aache jambazi aache.
Wewe ndio wa kumbadilisha. Mimi sijakushauri achane naye, ila kwa kumbadilisha.
Sasa mimi ndio naogopa shoga yangu.
Labda mengine hayo ya kusema azingatie, labda hela haitoshi, hapo nitakushauri, lakini kuna kumbadilisha, wewe ndio unatakiwa kumbadilisha.
Mimi nabadilisha hata kingi nataka kuboma, maana ngazi za mshida ndio nitaweza.
Sawa, wewe mama na mke wapi na wapi bana. Na ndio maana yule akatoka kwao na wewe ukatoka kwenu ukaja kuishi na wewe, hapo mnaishi wote.
Lakini ndio hivyo, mtu mwenyewe hasikiki wala haeleweki. Ukimwambia kama vile nakuta msihara.
Ndio ufanye hivyo, fanya hima umbadilishe.
Naogopa mwenzangu. Nitambue hiyo kabisa kweli, wakati mbamba.
Ni hapo 60 yenu dada.
Nisikie tu, lakini ndio hivyo mpambano.
Mapenzi yaingilii, nikatembea na mwamvuli kwa aibu bure.
Ni kweli, wewe kaa pembeni tu kajembe yako kalima.
Hapo muongea.
Uangalie tu picha.
Nini jamani?
Tulia, tulia kwanza. Wife, sikiliza hapa, mtu aina yote akija kuuliza hapa mtaani kisanga nini gaigai, mwambie wewe gaigai, mimi sijamsoma mwanangu.
Nakwambia nini kila siku kwamba sitaki mimi kaka kama hizi, unataka kutuletea matatizo tu, kwani kwa sababu zangu niondoke. Maana mwanaume asikii kila siku unamwambia acha hivyo vitu, acha asikii. Wanaume wa siku hizi hapana. Kila siku mwanaume namwambiaga acha ya mambo, acha asikii. Ewe naye kuhusu fanya yako, ukiambiwa utafuatiweza. Kama siku hizi ekaeka kama nini. Hii ni wanaume wasikii kidogo.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo.
Yaani huyu mtoto, yaani toka alivyoniambia jana dada anakuja, kuna jambo nataka nikwambie, mpaka saa hizi yaani hata sijui ana shida gani jamani. Na mimi simu yangu haina salio.
Poa. Poa mzima. Safi. Tupo nyumbani? Kwa mbali. Asante.
Haya, mtaniongopea.
Dada, laiti ungejua kilichonikuta huko barabarani, hata usingesema.
Imekukuta nini tena?
Nimekutana na muuni dada. Mbaya zaidi walikuwa hao wawili. Mungu alivyokuwa ajabu. Yule mmoja akatangulia mbele akabaki huyu mmoja. Baada ya kubaki huyo mmoja sasa mimi sasa ile naogopa, yani natetemeka. Kanimaanisha unaogopa ogopa nini wewe? Yaani mpaka dini kadondokea kwenye ukuta huko. Dada, mbaya zaidi hajaniumiza tukatoka namba tu.
Hawajakuumiza? Wewe muongo. Yaani muone asikupiga hata kinamba.
Dada, mimi nikiongea utaona nakuogopa.
Wewe.
Dada, mimi sio kama unavyonijua.
Muone wa aina gani huyo?
Nimeshakuwa mtu mzima mdogo wako. Mambo hayo nimeshaacha dadangu.
Unyoya. Nakujua.
Dada, kweli.
Haya.
Wewe unahisi labda bado niko kama kipindi kile cha mwanzo.
Haya basi acha hayo, pole kwa kukabwa.
Asante, nimeshapoa.
Haya, uliniambia nakuja huko, kuna jambo nataka nikwambie. Haya, niko hapa nakusikiliza. Dada.
Jambo lenyewe dada. Mwenzio nimepata mchumba.
Eh? Ngoja kwanza niweke nguo vizuri. Umepata?
Nimepata mchumba.
Wewe umepata mchumba?
Ndio mimi. Ndio hivyo nikasema je nikwambie ndugu yangu.
Kwa mchumba akwambia kabisa nataka kuoe.
Ndio.
Anakaa wapi?
Mitaa ya huku huku hata sio mbali.
Anafanya kazi gani?
Hapo kwenye kazi dada. Ni mtu wa library barabara moja.
Yaani uzuri wote huo umeenda kudondokea kwa nani?
Mbana movie.
Dada, mapenzi hayachagui.
Tuyaache hayo. Ya sijui anabana movie sijui nini. Haya, Samueli muili hapa. Vipi huyo bwana ushakutana naye? Yaani kwenye mambo yetu yale.
Dada na wewe.
Sio dada na wewe, mimi nakuuliza. Ushampa? Maana asikuongopee nataka nikuoe, nataka nikuoe. Akishalamba tu. Umuone. Eh?
Dada mwenyewe hata sijui nikwambiaje.
Ai. Wewe niambie tu kama ushampa. Maana asikuongopee nataka nikuoe, sijui ni njia tu. Watu wanatoa mpaka barua. Ili mradi tu akishakulamba tu. Hamna ndoa wala nini, ndio imeisha. Sasa kama leo ushampa, shauri yako.
Dada, ila kama kweli tayari.
Eh? Unyoya. Ushampa?
Ndiyo dada.
Umeisha.
Hata kuzingatia mimi siku zangu sizioni. Pia naona mwezi umeshaisha wote huu. Yaani hapa mwenzio mimi sielewi.
Hey. Dogo wangu, yaani umejua kutuvua nguo. Yaani umetuvua nguo kabisa. Hivi wewe umeshindwa kufuata nyendo zangu mimi. Wewe ushawahi kuniona mimi na bwana? Hata tulipokuwa tunakaa kule kwa wazazi wetu. Ulikuwa unasikia mimi nakwambia unajua leo naenda sijui kwa nani? Ulikuwa unanisikia?
Dada, lakini tumetofautiana.
Sawa, tumetofautiana, lakini sasa kiko wapi? Ushaharibu heshima yako yote. Ushatudhalilisha. Yaani familia nzima umetudhalilisha. Ah, unajisikiaje hapo?
Sasa dada ukisema yani
Unapita barabarani unyoya na mimba. Tena bila kuolewa.
dada bado ndo kunitia moyo unanivunja moyo tena dadangu.
Yaani kutie moyo kwa huo upuuzi uliofanya. Eh? Kwa huo upuuzi uliofanya ndo nikutie moyo.
Da.
Ah. Ama kweli. Haya, ulichokuwa unakitafuta ushakipata ndani. Yaani umekipata kabisa.
Nisaidie mimi mdogo wako sasa nielekee wapi? Lakini dada, una uhakika gani kama nina mimba?
Yaani hiyo ndo dalili mojawapo.
Hapana, vitisho dada, mimi nimekuja kukuelezea.
Eh. Vitisho. Yaani vitisho wakati mimi ndo nakwambia. Yaani hiyo dalili mojawapo ya uthibitisho kama wewe una mimba. Eh.
Wewe hata nifanyaje?
Aje hujui cha kufanya. Ngoja ngoja kwanza. Nenda zangu ndani nikapumzike, maana hapo ushaniletea habari zako zimenichanganya, yani hata sijui nianzie wapi. Tutadiscuss siku nyingine, sawa? Ingia hapo ndani kuna vyombo vichafu utavisaidia kusuuza. Afadhali umekuja bwana. Yaani kuingizia na begi lako ndani.
Ah, sawa dada.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
Shando anapiga simu. Halo. Oya, subiri kwanza, kuna jambo langu namaliza sasa hivi na kucheki. Haina noma.
Mshikaji, chini panaumiza msamba wote oi. Dade.
Sasa mimi ndo hapo nashangaa tu unakaa chini wakati wadau wako juu. Wewe ni vipi babu?
Najua tena mshikaji nimechoka. Niambie.
Vipi? Baridi.
Wewe leo yani umeamua uvae red kama mimi au si?
Kwani mimi nawe si mapacha tu kasoro ile.
Tunaonekana kama wachumba.
Ah, sio wachumba babu, pigo gani hizo? Wewe mtu kali nakaa mchumba.
Na kuenjoy tu mwanangu, na kuenjoy.
Baridi.
Lete story, ongea mambo ya maana.
Maana wapi babu? Jana si unakumbuka tuliachana pale, uliniachia mali ile ya Kariakoo. Oya Manzese Kariakoo nga wai Kariakoo.
Ulipiga.
Ah, sijapiga pale mwanangu.
Na tule tuzaga ulitooga hatujasaidia.
Yaani pale unajua mimi nilishindwa kupiga kutokana na nini? Yule mtoto mwanangu, hiyo nyashi mwanangu nikaona hii.
Na mimi nilijua kitu nyashi pale ndio inasumbua.
Unaona mwanangu eh? Nilijikuta tu ile muni nimezama kwenye ile nyashi familia. Hata tambo babu mimi sijakumbuka kuchukua yule mtoto kwanza nikamtisha kidogo nikamwambia vipi wewe?
Alafu alikuwa nayo mawili.
Oe acha basi. Asema tu ile mita maili nitoka pale nikamshtua kwanza mtoto nikataka kumtia ukutani. Mtoto anatetemeka hivi mzee chini unaweza kusema kafunga uji nikasema ah ala.
Kweli.
Unatetemeka hivi yani.
Kama mlenda wa Dodoma so
Ala, basi mwanangu ile kumpiga mtoto nikajisikia jao. Nikamwambia mtoto asikia kabla ya yote kwanza mimi ni muuni wa amani, napenda amani mtaani au sio? Niangushie Ilo tambo nini nikugongee mafoni yangu nini utanigusia. Umeona eh? Mtoto nikamwandikia namba nikamwambia sasa sikiliza, umesikia? Wewe hapo cha kufanya, au sio? Nivutie waya. Lakini cha kushangaza mwanangu mpaka dakika 4 ninapoongea naye mtoto mwanangu hajanicall mimi ujue. Mtoto jua hajanicall mimi. Alafu dakika za mwisho mimi ile nimesanda nimesenda. Nikaamua nimwachie mtoto bless asepe. Mtoto nikamtisha pale, "Oya sepa!" Mtoto akikimbia hivi. Ah. Oya.
Sasa akikimbia hivi ukaacha tambo ukaacha kila kitu, matokeo yake mpaka saizi hajakupiga. Sasa utasema wewe una akili wewe.
Ah. Sasa ndo hapo.
Unaongea nini sasa? Unazingua.
Wewe kumbe jao. Sema nini sikiliza, mimi naingia zangu mtaani hapa kuna issue nimepigiwa simu sio muda hapa.
Sikiliza nikupoze.
Sikiliza ngoja basi kwanza tulia basi kwanza.
Mwenzio uwanja wa Taifa nimepiga hili. Sasa wewe si unatapika.
Ala hebu.
Yule yule anayetoa tiketi mimi nikachomoa katoka. Wewe umo unatapika tu eti nyashi.
Sasa sikia. Ah, sikia. Tulia sikiliza basi kwanza, acha basi mapepe.
Fala wewe nini? Nini? Nini?
Sasa hii hapa mwanangu wewe kama vipi ni bless mimi muuni au sio? Nimpelekee yule mama na mama. Unajua yule kaingia kumoyo unajua.
Ha, huyo mwenye nyashi?
Ala. Wewe tulia.
Ha? Oya wewe kinega, kumbe unaondoka na ile tambo. Eti nyashi, nyashi nini wewe?
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia.
Yaani huyu mpaka saa hizi hajafika. Yaani nimekaa hapa muda mrefu namsubiria yeye tu, sijui kaenda wapi. Sielewi, au kuna sehemu kapitia. Afadhali huyo amefika.
Habari.
Nzuri vipi?
Safi kwema?
Kwema, niambie za siku.
Ah, salama bana. Nisahau njia ilikuwa imenisumbua. Kumbe ndo nakaa hapa eh.
Nakaa hapa.
Bana sawa, nashukuru. Sasa bana nimekuletea ile zawadi nilokuambia nitakuletea, na nimekuletea sasa.
Haina shida, nashukuru, asante sana.
Hii hapa, asante. Hii hapa. Haya, unaionaje?
Hapa fresh.
Sawa, basi utaweka pale password kwa sababu nilikuwa na password yangu nimeitoa, utaweka kwako.
Haina shida, usijali, nashukuru.
Sawa sawa. Basi nashukuru. Sasa kwa hiyo tutawasiliana basi.
Tutawasiliana hapa, mawasiliano kama kawaida.
Basi nashukuru sana.
Haya, nashukuru pia.
Basi sawa.
Haya.
Haya sawa.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia.
Babake sikufa zalani. Asante Mungu wangu.
Yaani wewe, kwanza unieleze vizuri. Yaani huko ulipoenda wewe si huko umeenda kulikoroboa nini? Unakimbia huko mtaa mzima unakimbia unanitia aibu.
Oya tulia basi, tulia basi.
Wewe umeenda kulikoroboa nini huko? Eh?
Sikiliza basi kwanza wife, nini sasa unaanza kupiga makelele? Majirani unataka mimi wanisikie au inakuwaje?
Sio akusikie. Wewe ukimbia kwa mtaa mzima mimi unakuja kunitia pressure. Unataka kuniua au baba wako waje waniue mimi eh?
Sikiliza, umesikia? Wewe unasema nini mama mtu wewe? Wewe unasema nini mama mtu wewe?
Nielewe.
Hivyo unajua mimi napambana vipi yani mtaani mpaka nyinyi hapa nyumbani mnaishi safi?
Yaani wewe shida yaani kwa sababu mimi umenistua leo nataka kutoka. Haya, ulichokifanya kusikijui. Unakuja hapa mbio mbio. Unataka uniue mimi wewe mtoto wa mtu wewe.
Oya, sikia, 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 usinitie magazabu, nitakufanya kitu kibaya sasa hivi. Nitakupasua. Sije nikakupiga bisu la roho sasa hivi.
Sikia, mimi sijakwambia kama wewe huna maana. Mimi nachogopa mimi ni usalama wangu mimi na wako wewe. Leo hii wewe umeenda kufanya kwa matukio yako, umepigwa, umekufa. Au mimi hapa umekuja umefanya matukio yako, wamenivaba, wamenifanya, wamenipiga risasi na kwa mtu wa nani mimi?
Nisikilize wewe. Usiniambie kama hivyo. Usiniambie kama hivyo. Sikia nikwambie. Wewe unajua ni mangapi mimi nimeshapitia hivi? Wewe unadhani wewe kunenepa hivyo ni swala dogo? Mimi napambana, mimi naaso mtaani mpaka mimi naishi maisha haya, sio kwamba mimi napenda. One day ajira ziko wapi? Nimesoma mimi hapa, vyeti vyangu viko hapo kabatini.
Naelewa, lakini sasa mimi yaani nilichoogopa vile ulivyokimbia unakuja mbio. Haya, sijui kumekaa tukio gani. Nakuuliza kistaarabu, sawa nikuja na nafoka foka, lakini kwa pressure, wewe nijibu kistaarabu tuongee, lakini mimi kitu sikitaki na sikipendi, na ndio maana naogopa na hofia wewe usalama wako. Leo hii ukifanya ti kama mimi ninavyosema mara mbili. Yaani shida hufanyi kwa ile kwa step kusema hapa mimi najua nitakimbizwa hapa nitafanywa hivi. Yaani jaribu kufanya kitu ambacho mimi kinachooneka moyo wangu unakuwa una amani kama hivi leo juu. Yaani ningekufa pale kwa pressure.
Sikia nikwambie, mimi nisije nikakufanya kitu kibaya. Kia Mungu mimi nakwambia nitakupasua. Yaani dakika za mwisho sipendi kabisa hizi lawama. Hebu niache kwanza, usinishike. Hivi unachukuliaje yani unachukuliaje swala la maisha? Mimi natoa maisha yangu kwa ajili yenu afu mimi unaniona ni fool sijui fucking sijui wenyewe wanasema.
Amna, ni hasira tu ya kupaniki. Samehe basi na samehe. Samehe. Unangu mzuri. Umekasirika?
Hivyo bwana.
Wewe sikia. Mimi next time naomba hili swala usije ukanifokea kama hivi. Afu dakika za mwisho mimi naomba nikapumzike. Kichwa changu hakiko sawa kabisa. Au usinivue bana, nitaenda mimi mwenyewe kutoa mali yangu pale.
Hamna.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia.
Ila maisha haya kweli nimeyakoroga. Da, hivi ni kweli dada anachokiongea kweli? Kwa maana kwamba mimi ndo nimeshatokea kudhalilishwa. Najua wazazi wakijua itakuwaje.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana, visa na visa, visa na visa, visa na visa, Maisha ya mtaa sio lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika, ni desturi kijana.